Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ukizungumzwa mwaka 1962, wajumbe wa baraza la kutunga sheria walikuwa na hofu kubwa sana kuhusu majaji, na wote mnajua wananchi wana hofu sana kuhusu nguvu kubwa ambayo mnayo, kwamba hiyo nguvu kubwa isipotumika vizuri inaweza kutumika kukandamiza haki badala ya kuendeleza haki au kudumisha haki. Kwa hiyo yeye aliwasihi wananchi na aliwasihi wajumbe wa kutunga sheria kwamba hakuna katiba bora duniani ambayo inaweza kuhakikisha kwamba jaji ambaye hana dhamira njema asivunje ile dhamira yake, kwamba tunachotegemea kutoka kwenu ni kwamba tumepata majaji wana nia njema, wana dhamira njema na wataishi viapo ambavyo wameviapa leo. Lakini vile vile alisema kama mtakiuka viapo, vile vile nchi na katiba imejiwekea taratibu za kuweza kuondokana na majaji kama hawa, na hizi ni kutokana na kanuni zetu za kimaadili. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati ukiwapisha majaji wa rufani mwezi Mei, uliulizia kwamba majaji na mahakimu, je, wana taratibu zozote za kusimamia nidhamu? Na hilo ni swali ambalo lilitufikirisha sana, na niliweza kutayarisha takwimu ya namna gani kwa muda wa miaka 7 iliyopita tumeweza kusimamia nidhamu, na nikisoma haraka haraka zile takwimu bila kutaja majina, inaonyesha kwamba tulikuwa na mashauri mbele ya tume 99 kuanzia 2015 hadi 2019, mashauri 99 kuhusu masuala ya nidhamu, na katika mashauri hayo waliofukuzwa kazi walikuwa 33 kati ya 99. Na kwa bahati mbaya shughuli zetu tunafanya kimya kimya, kwa sababu vile vile tunajaribu kubalance kwamba hatutangazi kwamba tumemfukuza mtumishi wa mahakama kwa kosa lile, kwa sababu taarifa hiyo ikitumika vibaya, kuna wengine wanaweza kuamini kwamba ni mahakama yote kuna changamoto hiyo. Waliostaafishwa kwa manufaa ya umma walikuwa 38, ambayo ni asilimia 38. Waliopewa onyo walikuwa 13, ambayo asilimia 13. Waliorejeshwa kazini 15. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba wale waliofukuzwa kazi na kustaafishwa ilikuwa ni asilimia 71. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ndani ya mahakama kuna mifumo chini ya Tume ya Utumishi wa Mahakama ambayo inashughulikia nidhamu, na waheshimiwa majaji tunaomba sana msiingie katika anga ya tume katika masuala ya nidhamu. Mwisho kabisa, ningependa kuwatakia waheshimiwa majaji wote kazi njema, na tunawaahidi kwamba tutawapa ushirikiano na mtaanza kazi zenu kwa semina elekezi, induction. Waheshimiwa majaji wa rufani mtakuwa kwa wiki moja, waheshimiwa majaji wa mahakama kuu mtapata wiki 3 ambazo zitawaweka sawa kuweza kujua kazi za kimahakama na kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.